Kwa ujumla katika mkoa wetu hakuna madhara makubwa sana yaliyotokana na mvua hizi, isipokuwa tu baadhi ya maeneo ya wilaya ya Bagamoyo na Kisarawe ambayo yamejitokeza kama ifuatavyo. Katika barabara ya Dar es Salaam Bagamoyo, katika maeneo ya Mingoi karibu na daraja la Mpiji, barabara imechimbika sana baada ya maji kujaa na kupita barabarani na hatimaye kuongeza mashimo katika eneo hilo. Hatua tulizochukua, tumetoa taarifa katika ofisi za TANROADS mkoani ili waweze kuona namna ya kulishughulikia, na sasa hivi tunaambiwa wanaendelea kuweka mawe na vifusi. Lakini pia maeneo ya kwa Kibosha karibu na daraja la Mpiji kuna nguzo za umeme na nyaya zimeangukia barabarani, na hivyo tunatoa tahadhari kwa watumia magari pamoja na watembea kwa miguu kwamba ni hatari sana kupitia njia hiyo. Sasa hivi wenzetu wa TANESCO wameshafika pale na wanaendelea na ukarabati mkubwa katika eneo hilo. Lakini pia athari nyingine imejitokeza katika barabara ya Sadani kupitia Razaba kule Kitame. Mto Wami wa eneo hilo umefurika kabisa na haipitiki kabisa, hiyo njia imefungwa moja kwa moja. Kwa wale wanaoelekea maeneo hayo tunawashauri wasiende au wasubiri iwapo maji yatapungua. Kule Kisarawe katika kijiji cha Nyami kuelekea Mzenga, Mto Ruvu umefurika na maji kufunika barabara kabisa na kufanya mawasiliano ya barabara kukatika kabisa kati ya Kisarawe na mji wa Mzenga. Huko pia tunaomba watumiaji wa barabara hiyo wasitumie mpaka maji yatakapokuwa yamepungua. Hizo ndio athari ndogo zilizokuwepo, lakini hakuna maafa mpaka sasa hivi. Kwa mkoa wangu wa Pwani hakuna, tunamshukuru Mungu. Sasa hivi tunatoa wito kwa wananchi, kwa hali ilivyo sasa hivi kwenye yale maeneo tete, hasa maeneo ya mito na madaraja, kuna maeneo ambapo maji unaweza kuona hakuna mvua au mvua imekwisha, lakini maji yakatoka milimani kwa nguvu. Wachukue tahadhari ya kuwa makini kabla hawajafanya maamuzi ya kuvuka. Lakini pia niwaombe, na waomba kabisa kabisa kama rafiki wao, kuwatunza watoto wao na kuwaangalia, kwani watoto wao kwao maji na mvua ni burudani, lakini ni burudani ambayo inaweza kugeuka kuwa maafa wakati wowote. Na mwisho niombe, kuna maeneo ambayo hayafikiki na hayapitiki. Kama kutakuwa kuna hatari yoyote, basi wasisite kujulisha kwa kuwapa msaada. Kikosi chetu cha zimamoto na uokoaji kiko standby kwa ajili ya kufanya uokoaji kwa jambo au jambo lolote litakalotoka, na hospitali zetu wote tumeshawaomba kukaa standby kwa lolote litakalotokea ili kupata huduma kwa haraka.